Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Online TV. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, ipi ni kapo yako pendwa ambayo iliweza kukuvutia katika tamthilia yetu pendwa ya Kombolela? Je, ni kapo ipi? Maana tumeweza kuona kuna ndoa tatu ziliweza kufungwa humu ndani. Kuna ndoa ya Vene pamoja na kipofu wake, kuna ndoa ya dada wake wa Shida Masamba pia, na kuna ndoa ya Mashavu. Ni ndoa ipi iliweza kukuvutia zaidi? Lakini tunaweza kusema kwamba ndoa ya Mashavu ilikuwa ni ndoa ambayo ilikuwa na heka heka kubwa sana. Watu wengi hawakuweza kutegemea kama Mashavu angeweza kufunga ndoa na kaka yetu kipenzi, lakini pia baada ya hayo yote kuweza kutokea katika ndoa hii, tuliweza kuona huyu bwana aliweza kumkimbia mke wake na kuja kufunga ndoa usiku, na ndoa hiyo alitaka iweze kwenda kufanyiwa msikitini. Sasa hapa baada ya ndoa hiyo kumekuwa na mbilinge mbilinge ambazo zisizoweza kuelezeka zaidi. Na kwa upande wa dada yake Shida Masamba, yeye tumeweza kuona aliweza kuweza kufunga ndoa Dachina, lakini pia tumeweza kuona ni namna gani timbwili lilivyokuwa, yeye ameweza kuamua kuweza kuishi na kibenteni wake huku akienda kuuza mashamba ambalo lilikuwa shamba la familia, na aliweza kufanikisha kuweza kufanya hayo yote ambayo aliyokuwa akiyataka, lakini bilinge lake aliloweza kuja kufanyiwa ni kali sana. Lakini baada ya kufunga ndoa hiyo tumeona maisha yao ya ndoa jinsi yalivyo. Bado mushkili ni mkubwa sana kwenye ndoa yao, na wengi wao wameshindwa kabisa kuweza kuelewa dada China ni kitu gani ambacho anachokitaka. Kama mwanaume tayari amempata na anamheshimu na kumjali, lakini ameonekana ni mtu ambaye bado anatamani kuweza kuona anapitia changamoto nyingi hasa kwenye upande mzima wa familia yake pia. Lakini pia tukirudi kwa upande wa ndugu yetu Vene, Vene yeye tayari ameshaweza kufunga ndoa na tumeweza kuona ni namna gani alivyokuwa anampenda Cholo, lakini ilimlazimu yeye kuweza kufunga ndoa. Lakini pia baada ya kufunga ndoa wakwe zake walikuwa hawamuhitaji, na licha ya kabla ya kufunga ndoa tulikuwa tunaona kabisa alipewa onyo kwamba hutakiwi kabisa kuweza kufunga ndoa na mtoto wetu, lakini bado hakuweza kusikia. Lakini after kuweza kuolewa alitaka kuweza kufika nyumbani kwake na kutokufika ukweni, na mwanaume aliweza kumuelewa. After huko usiku, dada yetu kipenzi anagoma kuweza kutoa haki ya msingi kwa mwanaume. Sasa sijui kuna kitu gani ambacho kinachoendelea, mimi na wewe hatujui. Wacha tuone mwisho haya yote itakuwa vipi.